Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyojulisha kwamba msikiti ulikuwa ni sehemu ya kusomea na shule toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kisa cha Abu Huraira radhiallahu anhu pindi alipokuwa amepita katika soko la Madina, akasimama sokoni akasema, watu wa sokoni, nini kinachokushindeni? Wale watu wa sokoni wakasema, ni kitu gani hicho Abu Huraira? Qala, Abu Huraira akasema, dhaka mirath Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yuqsam, hiyo ni mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inagawiwa. Wa antum hahuna, hali ya kuwa ninyi mko hapa. Ala tadhhabun, basi kwa nini msiwe ni wenye kuenda? Fatakhudhu nasibakum minhu, mkawa ni wenye kuchukua fungu lenu katika mirathi hiyo. Qalu aina huwa, wakasema wapi huko ewe Abu Huraira kunakogawiwa hiyo mirathi? Qala fil masjid, Abu Huraira akasema msikitini. Fakharaju sira'an, wale watu wakatoka kwa hali ya haraka. Wa waqafa Abu Huraira lahum hatta raja'u, Abu Huraira akasimama pale mpaka waliporejea. Faqala lahum, waliporejea wale watu, Abu Huraira radhiallahu anhu akasema kuambia wao, ma lakum, na nini ninyi? Faqalu, wale watu wakasema, ya Aba Huraira, e Abu Huraira, kad ataina almasjida, hakika sisi tumeenda msikitini. Fadakalna fihi, tukaingia ndani ya msikiti. Walam nara fihi shay'an yuqsam, na hatukuona chochote ndani yake kikigawiwa. Faqala lahum Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira akasema kuambia wao, wama raaitum fil masjid ahadan, hivi ninyi hamjamuona msikitini yeyote? Qalu, wale watu wakasema, bala, kwa nini tusimuone? Raaina qauman yusallun, tulivyoenda pale tumekuta watu wanaswali. Wa qauman yaqrauna alqur'ana, na tumeona watu wengine wanasoma Qur'an. Wa qauman yatadhakaruna alhalala wala haram, na watu wengine wakiwa wanakumbushana kuhusiana mambo ya halali na haram. Faqala lahum Abu Huraira radhiallahu anhu, Abu Huraira akasema kuambia wao, waihakum, ole wenu, fadhaka mirathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiyo ndo mirathi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inagawiwa. Hii ni kuonyesha toka wakati huo msikiti kama msikiti ilikuwa ni sehemu ya watu kwenda na kuchukua elimu.